Wewe
Ni Mungu Baba.
Imba wewe,
Ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba.
Imba wewe,
Ni Mungu Baba,
wewe Bwana,
ni Mungu Baba.
Imba wewe,
Ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba.
Imba wewe Bwana,
Ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba.
wewe Imba wewe,
Ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba.
Oh! Jesus. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, Unayetulinda ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, Tumekuja kwako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Ni wewe Bwana.
Ni wewe, Jesus. Unayetujali ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, Uhimidiwe Mungu uliye hai. Tumeuona uso wako,
Ndio Bwana.
tumeuona uzuri wako,
Yes, Lord.
tumeuona ukuu wako. Sifa na heshima, utukufu na adhama tunakurudishia wewe Mungu wetu.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Maana Yesu unastahili,
Ndio Bwana.
maana Yesu unatutosha katika maisha yetu.
Ndio Bwana.
Hatuhitaji Mungu mwingine,
Asante.
wala hatuhitaji msaada kutoka kwa Mungu mwingine.
Asante Yesu.
Peke yako Yesu unastahili, peke yako Yesu unatufaa, peke yako Yesu unatosha.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Asante Bwana kwa neema hii, asante Bwana kwa ibada hii, asante Bwana kwa kila mmoja aliyejimimina kwako, aliyejimimina kwako.
Wewe Bwana. Yes.
Tunajua Bwana wamekutana na wewe, kila mmoja amekutana na wewe.
Ndio Bwana. Yes.
Ubarikiwe Bwana, utukuzwe Yesu, uinuliwe mfalme mkuu, Bwana wa mabwana, tumaini letu, wokovu wetu, uzima wetu, uliyetutoa katikati ya aibu ukatuketisha pamoja na wakuu, ulitutoa kwenye magonjwa ukatupa na uzima katikati ya wasiofaa Bwana, ukatustahilisha.
Ndio Bwana. Yes.
Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna Bwana.
Heshima ni zako, utukufu ni wako, ibada hii Bwana ni ya kwako.
Yes. Ndio Bwana.
Ama sakata rekete masa mato mante rebebebebe riko samataka sakata ya baba babo.
Yes.
Sante Bwana, sante Yesu.
Ndio Bwana.
Amen, amen, amen. Pigie Bwana makofi,
Yes.
piga makofi kwa Bwana,
Yes, Lord.
piga tena makofi kwa Bwana. Kabasi kata. Basi leo tulikuwa na ujumbe mzuri ambao waliokuwa wanasikiza radio wamesikiza, na wewe ambao hujasikia basi unaweza ukaandika. Ni kuziharibu roho za vikwazo, vizuizi pamoja na vipingamizi. Kuziharibu roho zote za vikwazo, vizuizi pamoja na vipingamizi. Leo tuna ibada ya kuharibu roho zote za vikwazo, vizuizi na vipingamizi kwenye maisha yetu, kwenye huduma, kwenye ndoa zetu, Kwenye kazi zetu, biashara zetu, uzao wetu, maono tulio nayo, ndoto tulizo nazo pia, tunakumbana na vipingamizi vingi, vizuizi vingi.
Yes. Ndio. Yes.
Huwa vinafanya kazi moja tu ili uweze kuchelewa kufikia hatima yako. Mapingamizi mengi yanaposimama, vizuizi vingi vinapojitokeza mbele yako, lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba wewe usiishi ndoto yako, ama usiliishi kusudi la Mungu, au usiafikie maono ambayo Mungu amekupa ndani yako. Na huu ni mpango kamili wa kuzimu. Ibilisi na malaika zake huyafanya haya ili kuhakikisha kwamba wana wa Mungu walioitwa kwa jina lake wasifikie ndoto zao, na kama wakizifikia basi ni kwa shida sana, ni kwa taabu sana, na wengi wanafika wakiwa wamechoka sana. Lakini muda ambao umeamuliwa hauoni kitu. Muda ambao umewekwa hauoni chochote ambacho kinaweza kufanyika kwa ajili ya maono hayo, kwa ajili ya ndoto hizo, kwa ajili ya mipango ambayo uko nayo katika maisha yako.
Ndio.
Lakini mchana wa leo,
Yes.
kila kizuizi,
Leo.
iwe cha shetani,
Ndio.
iwe cha wanadamu, iwe wewe mwenyewe ulisababisha bila kujua, kama Bwana aishivyo, kinaenda kukuachia na utabaki kuwa huru na utamtumikia Mungu kwa ukubwa na kwa upana na kwa ukuu zaidi.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi sana.
Amina. Yes.
Kwa anayeandika anaweza kaandika hivi: roho ya vizuizi, vipingamizi pamoja na vikwazo ni roho zinazotumiwa na shetani mara nyingi sana, akitumia kama silaha kwao wao waaminio. Narudia tena kwa ajili ya wanaoandika. Roho ya vizuizi, vipingamizi na vikwazo ni roho zinazotumiwa au inayotumiwa na shetani mara nyingi sana, akizitumia kama silaha. Hatumii tu, anatumia kama silaha kwa wao waaminio, kwa wao wanaomcha Bwana, kwa wewe uliyekuja kwenye ibada ya leo.
Ndio.
Shetani hiki kitu hakipendi wala hafurahishwi, ana makasiriko makubwa. Kwa nini umeingia nyumbani mwa Bwana? Na utumie roho hizi kukwamisha mtu wa Mungu asiishi katika kusudi ambalo Mungu ameweka ndani, ama asiishi kwenye ndoto ambazo yuko nazo, au asiishi kwenye maono ambayo yuko nayo.
Yes.
Maana kila mtu anayo maono na kila mtu anazo ndoto na kila mtu liko kusudi la Mungu yeye kuwepo, yeye kuishi, yeye kuingia leo nyumbani mwa Bwana hapa Mlima wa Moto. Liko kusudi la Mungu.
Ndio.
Hakuna aliyekuja kiasara. Sasa shetani anachofanya, akishajua kile ulichonacho ni kikubwa, tena ni kizuri, tena chenye kufaa sana, anachokifanya anaweka vipingamizi, anaweka vizuizi, anaweka vikwazo. Kwa nini? Lengo lake akukwamishe usifikie malengo katika ndoto ulizonazo. Uwe unaishi maisha ya kukopi, uishi maisha ambayo si ya kwako, uishi nje na mpango wa Mungu.
Ama uishi nje na kusudi la Mungu. Na wote tunajua tunaosoma Biblia, kusudi la Mungu limebeba maisha ya mtu. Kusudi la Mungu limebeba ukomo wa maisha yako. Yaani kifungo ambacho kimefunga maisha yako kipo kwenye kusudi la Mungu.
Ndio.
Kama hakuna kusudi la Mungu, hakuna maisha ya mtu. Mimi hapa naye kuhubiria hapa, kama kusudi la Mungu likiisha ndani yangu, sina extra time ya kuishi, lazima nilale mauti.
Ndio.
Mhubiri 3:1 anasema kila jambo na majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua.
Yes.
Kila jambo kwa kila jambo yako majira. Majira ambayo hayasemeki ni asubuhi, jioni, mchana, usiku, lakini yanaitwa majira. Lakini anasema na wakati kwa kila kusudi. Kwa hiyo kumbe kusudi lina time limit, lina muda maalum ambao umewekwa, na huo muda hauna hesabu za kibinadamu. Hesabu zake ziko mbinguni. Jehova Shama ndo ameshikilia huo muda wa kusudi ambalo umepewa.
Yes.
Kwa maana nyingine, usipojua kusudi la Mungu ndani yako na usipojua muda wa kusudi hilo, utajikuta umetumika katika kiwango cha chini ambacho hakiendani na muda uliopewa kumtumikia Mungu ama kuitumikia jamii ama kufanya kile ambacho Mungu ametaka ufanye. Na kwa sababu hiyo utajikuta umeshindwa kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Na ukishindwa kutimiza mapenzi ya Mungu, uwe na uhakika kuna uwezekano mkubwa wa kuishi maisha yenye tabu na dhiki na shida iliyopita kawaida kiroho na kimwili. Kwa nini? Kifungo cha kusudi la Mungu kimo kwenye muda, kimo kwenye time. Kama time hautaiheshimu, maana yake kusudi la Mungu hutaliheshimu. Na kama hutaheshimu kusudi la Mungu, maana yake hutamtumikia Mungu kwa kiwango. Unaweza ukatumika, naweza nikatumika, lakini chini ya kiwango. Kwani hamjasoma Biblia Mathayo 7:20 kuendelea? Si wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Wengi watasema Bwana tulitoa pepo, Bwana tuliponya wagonjwa. Biblia haikusema kwamba hawa watu walikuwa hawamtumikii Mungu, lakini wametumika chini ya kiwango kwa sababu yamkini adui aliwapinga wawe chini ya kiwango, ama wao wenyewe walijiingiza chini ya kiwango, ama kuna watu waliwafanya wawe chini ya kiwango, wakajikuta wanatumika nje na kusudi la Mungu. Na ukitumika nje na kusudi la Mungu, hata kama sio mzinzi, sio mwesherati, sio mlevi, sio mwivi, nje na kusudi la Mungu ni mmojawapo ya dhambi.
Ndio.
Mtoto anayetumia vitu vya baba yake bila ruksa yake hana nidhamu. Na ukiwa huna nidhamu kwa baba yako, maana yake wewe ni mhalifu kwa baba yako, na baba yako lazima atakukemea, na wakati mwingine atakunyima baadhi ya vitu kwa sababu hauna nidhamu. Kwa hiyo ukiwa kwa Bwana vile vile, usipojua nyakati ndani ya kusudi, majira ndani ya kusudi, maana yake utatumika nje na kiwango, na ukitumika nje na kiwango, maana yake utafanya mambo yako mwenyewe.
Ndio.
Na ukifanya mambo yako mwenyewe, Mungu hayupo. Shetani anapogundua una kusudi kubwa ndani yako, una maono makubwa ndani yako, anachofanya anakuzuia, anakupinga, anakuwekea vipingamizi, atakuinulia mapepo hujawahi kuyaona dunia hii. Mpaka unajiuliza, hivi dunia hii inaishi peke yangu? Mbona mapigo kila wakati ni mimi tu? Na ukijikagua, si kwamba we labda ni muovu kuliko wengine, si kwamba labda wewe una dhambi kushinda wengine, maana ni mtu ambaye ndani yako una moyo wa toba, ndani yako unampenda Yesu, ndani yako unatamani kuona ufalme, lakini kuna mambo yanakukwamisha, kuna mambo yanakuzuia. Ukiona hivyo, ujue adui ameinua vikwazo Kwa sababu ulichokibeba ni kikubwa sana. Waswahili wanasema mti unaopigwa mawe ni mti wenye matunda. Wenye matunda haupigwi mawe. Unapigwa mawe ya nini wakati hauna chochote? Watu wanapiga mawe ili wapopoe maembe, ili wapopoe matunda, wayale nje na mpango wa Mungu.
Ndio.
Na hii ndio dunia ambayo tunaishi. Na hii haikuanza leo. Hebu niangalizie kitabu cha Danieli, uangalie huyu mtumishi wa Mungu sura yake ya 10 kuanzia ule mstari wa 12.
Kitabu cha Danieli sura ya 10 na mstari, maandiko yanasema, Danieli 10 na ile mstari wa 12, Biblia inasema, ndipo akaniambia,
Danieli ya 10 wa 12 yanasemaje? Ndiyo malaika huyo.
usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Sikia, Danieli aliomba tangu siku ya kwanza, mbingu zimekaa kimya, akajua Mungu hajasikia, anayo nidhamu ya kiroho. Akaendelea siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku ya 21. Danieli ameng'ang'ana kwenye maombi kwa ajili ya kusudi la Mungu, ili wana wa uhamisho watoke kwenye nchi ya utumwa warudi kwenye nchi yao ya ahadi. Amebeba mzigo wa kusudi ambalo ni kusudi la kitaifa, akiwa kwenye maombi magumu namna hiyo. Kumbe mbinguni walishajibu tangu siku ya kwanza, lakini shetani amezuia, ameweka vipingamizi, ameweka vizuizi. Sasa Danieli, Biblia inasema alikuwa mtu mkamilifu, mwenye kumcha Bwana, mwenye kumpenda Mungu.
Ndio.
Alidumu kwenye neema ya kutafuta uso wa Bwana, alidumu kwenye maombi. Hakuangalia kwamba Mungu amejibu ama hajajibu. Alichojua, mimi nitakaa usoni mwa Bwana mpaka nione amenijibu. Haijalishi ni miaka 10, haijalishi miaka 20, haijalishi miaka 30, nachojua Mungu wangu anajibu maombi tena kwa wakati.
Ndio. Yes. Ndio.
Mimi haijalishi kumekaa kimya, mimi naendelea kuomba.
Ndio.
Danieli aliendelea kuomba katikati ya shida, katikati ya dhiki, katikati ya mateso.
Ndio.
Yuko kwenye nchi ya miungu mingine, anashurutishwa wakati mwingine kuiabudu, anakataa, lakini alisema pamoja na hayo mimi nitang'ang'ana na Bwana, nitang'ang'ana na Bwana, maana alijua siri, hakuna kipingamizi kinachoweza kusimama mbele ya Bwana, hakuna kizuizi kinachoweza kusimama mbele ya Bwana, maana Mungu tuliye naye hashindwi na jambo, hashindwi na chochote.
Yes. Yes. Ndio. Kristo. Yes. Ndio. Ndio. Hey. Yes. Yes. Ndio.
Yeye hujibu kwa moto, tena kwa wakati wake yeye, tena apendavyo yeye.
Yeye. Kristo. Ndio.
Danieli akang'ang'ana, akaweka marafiki kando.
Hey. Ndio.
Wakati mwingine unapopitia magumu, weka marafiki kwanza kando, rafiki wako awe mmoja, Mungu wako aliye hai, ng'ang'ana naye,
Ndio. Yes. Kristo aliye hai. Yes.
ng'ang'ana naye.
Ndio.
Danieli hakuangalia Shadraki yuko kule, hakuangalia Meshaki yuko kule, hakuangalia wana wa Israeli wenzie, alimtazama Bwana.
Ndio. Kristo aliye hai.
Mungu akatazama mbinguni akasema, la hasha, huyu mtu nimemjibu tangu siku ya kwanza. Kinachomzuia ni kitu gani? Mbona anaendelea kuomba hitaji lile lile? Mbona anaendelea kusema kitu kile kile? Kuna nini? Kuja kuangalia, kuna mkuu wa anga wa Uajemi.
Ndio.
Yeye kazi yake ni kupinga watakatifu wanapoomba, ni kupinga wana wa Mungu wanapofanya ibada, ni kupinga akiona kanisa linaendelea, ni kupinga akiona kazi ya Mungu imesimama, anapinga akiona mambo yamekaa sawa, anazuia zuia.
Hey. Ndio.
Mungu akasema usinichezee, umemzuia Gabrieli ni sawa.
Hey. Kristo.
Gabrieli yeye ni mjumbe, hajui kupigana, yeye ni messengers tu, anatumwa na Bwana tu, vita hajui.
Ndio.
Sasa ngoja nikuletee kiboko yako. Ndipo Mikaeli yule mkuu wa Mbele.
Ndio. Kiboko.
Yule mkuu wa vita akatumwa mbele yake Danieli.
Ndio. Yes. Ndio.
Yule malaika aliyekuwa anakuja alipomuona,
Hey, tayari.
shetani alikipata cha kwake.
Tayari.
Unaambiwa shetani aligalagazwa, shetani alipigwa, ndipo Gabriel akapata mpenyo, akapita, anakwenda kwa Danieli, anamwambia nimekuja nikwambie, we mtu unapendwa sana, tangu siku ya kwanza majibu yako yalijibiwa, lakini yule mkuu wa anga ambaye ni shetani amenizuilia, lakini Bwana hajanyamaza, amemtuma malaika wa vita.
Lao. Yes. Ndio. Ndio. Hey. Ndio. Ndio. Yes.
Malaika wa vita anaitwa Mikaeli.
Ndio. Vita.
Alipotumwa kwenye vita, ninakwambia vizuizi viliondoka, vikwazo viliondoka, vipingamizi viliondoka.
Ndio. Yote. Yote. Ndio.
Ndivyo ninavyoiona mchana wa leo, mchana wa leo kwa washika wingu, kwa waombaji, nakwambia yule malaika atakapokuja kwako, haijalishi vizuizi ni nini, vinaondoka.
Leo, leo. Kwa jina la Yesu. Hey. Tayari. Ndio. Yupo. Yes. Yote kwa jina la Yesu aliye hai.
Pigie Bwana makofi. Haleluya.
Amina. Yes.
Haleluya, glory.
Amina.
Haleluya, glory.
Yes, glory.
Hii ni faida ya watu wanaomuomba Mungu.
Ndio. Yes.
Luka 18 anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Danieli alijua imenipasa kumwomba Mungu siku zote.
Yes.
Haijalishi majibu yangu yamechelewaje, mimi siangalie yamechelewaje, mimi namwangalia anayejibu yupo na anapatikana na atajibu.
Kristo aliye hai. Yes.
Mchana wa leo nakutia moyo wewe ambaye umemuomba Mungu siku nyingi, wewe ambaye umelia na Mungu siku nyingi.
Leo kwa jina. Yes. Ndio.
Inawezekana ni kweli adui aliweka vipingamizi, ni kweli aliweka vikwazo, lakini mchana wa leo vinakwenda kuondoka.
Ndio. Leo, leo. Tayari, tayari.
Yuko mwamba, yuko mwamba anaitwa Yesu Kristo aliye Bwana wa vita.
Yes. Leo. Aliye hai. Yeye.
Ninakwambia huyo aliyekupinga huyo, hivyo vipingamizi hivyo vinaondoka mbele yako, nawe utabaki kuwa salama.
Inaondoka. Yote. Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Yes, amen.
Sasa swali, Danieli aliharibu nini?
Ndio.
Hakuwa na shida. Alimcha Mungu tena kwenye mazingira magumu.
Yes.
Wakati mwingine ukisoma kule Danieli 6, anawekewa sababu ili asimwabudu Mungu wake. Akawekewa sheria ili aabudu miungu ya Midian, miungu ya Babeli. Danieli akasema nimefundishwa kumwabudu Mungu aliye hai.
Yes.
Hata kama niko kwenye utumwa, sitamsujudia sanamu. Sitamsujudia sanamu.
Kwa jina la Yesu
Nimefundishwa kumsujudia Mungu aliye hai.
Kristo.
Alisimama na Mungu, lakini bado shetani akaweka kikwazo.
Yes.
Mwangalie Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe amebatizwa. Ukisoma ile Mathayo sura ya 4, akajazwa Roho Mtakatifu. Anasema akaongozwa na Roho mpaka nyikani.
Yes.
Akafunga na kuomba siku 40. Aliposikia njaa, adui akapata. Aliposikia njaa akasema huyu sasa ni muhitaji. Anahitaji chakula. Na huyu mamlaka anayo.
Ndio.
Uwezo anao.
Ndio.
Neno lake ni sheria.
Yes.
Na kwenda kumwekea kipingamizi ama kikwazo au kizuizi. Nampelekea ushauri. Akiukubali nimemkamata. Akamwambia wewe kama mwana wa Mungu, geuza jiwe kuwa mkate. Geuza jiwe kuwa mkate. Ulikuwa ni mtego wa Ibilisi, kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo wa kugeuza jiwe kuwa mkate. Uwezo huo anao.
Ndio.
Lakini anageuza jiwe kwa shauri la nani? Anageuza jiwe kwa shauri la nani? Lakini pili, yeye alikwenda nyikani akale mawe. Aliongozwa na Roho. Shetani amepateje nafasi? Sikia, chini ya jua, hata kama unaomba 80 kavu, shetani atakujaribu tu na atakusumbua tu.
Ndio.
Ila habari njema ni kwamba pamoja na majaribu yake, pamoja na vikwazo vyake, tunamshinda na zaidi ya kushinda, maana tunaye Mungu aliyeshinda kifo na mauti.
Ndio. Kwa jina. Yes. Ndio.
Yeye hawezi hiyo, lakini huyu mwanaume aliweza.
Yes. Yes.
Na Na huyu ndio yuko hapa mchana wa leo.
Leo.
Ninakwambia atakwenda kukuhudumia wewe ambao umekuja na shida zako, umekuja na mahitaji yako, hata kama walikuzuia ya kwamba usizae, hata kama walikuzuia usipate kazi, hata kama walikuzuia usioe wala usiolewe, hata kama walikuzuia biashara yako isiendelee, leo hao waliozuia hao tunaachilia msako juu yao, tunaachilia msako juu yao katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Hey. Ndio. Ndio. Yote. Hey. Leo. Leo. Kwa jina la Yesu. Leo. Hey, tayari.
Wapigwe, wapigwe.
Kwa jina la Yesu.
Kama unaamini pigie Bwana makofi. Haleluya,
Amina. Yes.
haleluya, haleluya.
Amina. Yes.
Lakini jambo la pili, roho ya vikwazo na vipingamizi na vizuizi humuingia mtu anapokuwa na tabia ya kuabudu miungu mingine na kuitumikia. Narudia, roho ya vikwazo, vipingamizi na vizuizi huwa inamuingia mtu anapokuwa na tabia ya kuabudu miungu mingine na kuitumikia. Kuna watu wanajua ya kwamba Mungu amesema usiwe na miungu mingine ila mimi, usiiabudu wala kuisujudia wala kuitumikia, ni amri ya milele isiyofutika.
Ndio.
Lakini wako watu wanaabudu miungu mingine. Ukiabudu miungu mingine, roho ya vikwazo na vipingamizi inaingia ndani yako automatically.
Ndio.
Yaani utake usitake inaingia. Kwa sababu unayemtumikia kazi yake ni kupinga, kazi yake ni kuzuia, yeye ndo kazi yake, ndo ofisi yake. Sasa unapoingia kwenye utumishi wake, uelewe utapingwa hata kwa sababu unaabudu miungu mingine. Sasa mwingine hapa anakaa anajiuliza, mbona sijaenda kuisujudia sanamu?
Yes.
Sanamu unaweza ukaisujudia kwa mambo mengi. Biblia ikasema ibada ya sanamu ndio hii: uzinzi, uongo, uasherati, chuki, husuda, wivu, majungu, hila, uhaini, usaliti na vitu vinavyofanana na hivyo. Hiyo ni ibada ya sanamu. Sasa kama ni ibada ya sanamu, manake sanamu ni mungu mwingine. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Sasa kama sanamu ni mungu mwingine na wewe umebeba vitu hivyo na vinaishi ndani yako, vinaishi ndani yako, chuki ndio imejaa, wivu ndio umejaa, majungu ya kuwasema watu vibaya ndio yamejaa. Ukipata taarifa mbaya, badala ya kuiombea ndo kwanza unaisambaza kwa mabaya, ndo vimejaa ndani yako. Yaani automatic wewe unaabudu miungu mingine. Makofi hamna hapo.
Ndio.
Makofi hamna hapo. Uzuri wa Injili ni upanga.
Yes.
Alafu upanga huu una makali mbele na nyuma, unakata kote kote. Manake hata anayehubiri inamkata. Hamasakata nyababa.
Yes. Ndio.
Kama roho ya chuki, ya uongo, ya uzushi, ya usingiziaji inakaa ndani yako, kuna majibu utayakosa,
Ndio.
kuna mambo ya ufalme utayakosa, na automatically utaabudu ibada ya sanamu. Wewe umeokoka, unashirikishwa kijijini kwako ya kwamba mama mkubwa sijui bibi mdogo sikafanyeje, anatakiwa apigishiwe ngoma ili mizimu wamwachie. Wewe unasema mimi siendi, lakini sadaka yako unaituma. Umeshiriki ibada ya miungu mingine, sadaka yako imeenda kukuwakilisha kule.
Ndio.
Familia ikiwa na tabia ya kushiriki mambo ya mila yenye mizimu, Ni miungu mingine.
Ndio.
Hivyo ni vizuizi, ni vipingamizi. Na mapepo hayawezi kukuacha. Chuki itatokea. Ushindani utatokea. Kugombea madaraka kutatokea. Kusemana vibaya kutatokea.
Ndio.
Kwa sababu tayari adui amepata nafasi. Yeye kazi yake ni kuharibu. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye Yohana 10 ya kwamba mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Ndo kazi yake. Yeye kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Ndo kazi ya shetani. Hata ukimwabudu umpendezeshe vipi, bado atakuchinja, bado ataiba, bado ataharibu. Ndo kazi yake. Anaweka vizuizi, anaweka vipingamizi. Hebu nisomee Ezekieli sura yake ya 14 mstari wake wa 4 tafadhali.
Kitabu cha Ezekiel
14 mstari wake wa 4.
Ezekiel 14 na mstari wa 4.
Ndio.
Maandiko yanasema, mstari ule wa 4.
Yanasemaje? Ndio.
Basi sema nao uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli atoae vinyago vyake na kuvitia moyoni mwake na kuliweka kwazo la uovu wake mbele ya uso wake na kumwendea nabii, mimi Bwana nitamjibu neno lake sawasawa sawasawa na wingi wa sanamu zake.
Ndio. Aha. Ndio. Embo ona hiyo. Kumbe mtu anayeabudu miungu mingine akienda kwenye maombi, Mungu hakai kimya, anamjibu. Ila anamjibu sawasawa na sanamu zake, sawasawa na miungu yake mingine. Manake anachochea zaidi, vita vinapiganwa malangoni kwa sababu kaamua kuabudu miungu nini mingine. Maana Mungu tuliye naye hachanganywi na miungu mingine, hachanganywi na ibada ya sanamu, hachanganywi na umbea, hachanganywi na uzinzi, hachanganywi na uongo, hachanganywi na uzushi.
Ndio.
Yeye ni Mungu mtakatifu, anapendezwa na watakatifu.
Yes.
Hata kama hatuwezi, lazima ujitie nguvu katika Bwana ili umpendeze yeye, maana yeye ndiye anayemwezesha kila mtu anayemwendea kwa moyo wa kupenda.
Ndio. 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 Yes.
Hakuna aliyejifanya yeye mwenyewe. Utakatifu hatujaupata kwa matendo yetu ya haki, tumeupata kwa neema. Mungu angetuangalia jinsi tulivyo, tusingesimama hapa tunahubiri. Tulikuwa tumepigika, tumechoka, mambo magumu ya kila namna, lakini Bwana kwa neema yake, kwa upendeleo wake tu, sikuandika barua kwamba Bwana niokoe, sikuandika application yoyote, bali kwa neema yake. Sasa neema ukiipata, usiichezee neema, itunze neema, iheshimu neema, usitembee ovyo ovyo unapuyanga puyanga tu.
Ndio. Ndio.
Iheshimu neema ya Mungu, na usafi na utakatifu iwe ni sehemu yako. Naona watu wamenuna, kama hujanuna pigie Bwana makofi.
Yes.
Haleluya.
Amina. Yes.
Roho ya vizuizi sio tu kung'oa pepo. Toka pepo, toka pepo. Mengine yana uhalali. Shetani akipata uhalali, sheria ya ulimwengu wa roho inazingatiwa.
Ndio.
Utakemea pepo masaa 100 hatoki, yuko kihalali kabisa. Kwa nini? Tabia ya kuabudu miungu mingine. Mbona unamsema vibaya rafiki yako? Mbona unamhukumu jirani yako? Mbona unamkashifu mpendwa mwenzio? Na unasema tunakwenda mbinguni? Kuna mbingu ya wanaokashifiana? Kuna mbingu ya wanaochukiana? Iko wapi? Nionyesheni. Kuna mbingu ya wanaokataana?
Hapana.
Mnionyeshe kama ipo. Haya maisha tumepewa hapa ni zawadi tu kutoka kwa Bwana. Saa usiozani unaondoka, haupo. Hiyo ni kufumba na kufumbua.
Ndio.
Tulikuwa na mama yetu mpendwa hapa, kamtumikia Mungu kwa miaka mingi, katumia muda mwingi, fedha yake, maombi yake, muda wake, lakini wakati wa Bwana ambao hakujua, amelala. Amelala katika Bwana.
Ndio.
Wewe unalala wapi? Unalala wapi wewe? Unalala wapi wewe? Chuki imekaa moyoni mpaka unataka kuua mtu. Chuki imekaa moyoni Mpaka unataka mtu aondoke kanisani. Akiondoka kanisani utasali peke yako wewe. Utasali peke yako wewe.
Ndio.
Ikiwa Yesu aliacha 99 walio wasafi, akamtafuta mmoja mwenye dhambi aliyepotea wa nyumba ya Israeli, wewe ni nani unayemkataa? Wewe nani wewe?
Ndio.
Wewe nani?
Yes.
Hii ni injili ya kibingwa, na ndio maana natembea kibingwa.
Ndio. Yes.
Wewe ni nani
Ndio.
unayemkataa mwenzio? Oh, mimi nimeokoka sana, msafi na mtakatifu. Ni kwa neema wewe. Mungu akiondoa ulinzi wako, hata hapo mlangoni ufiki hapo. Nakwambia unaanguka, utaingia kwenye dhambi ambayo haijawahi kusemeka duniani.
Kweli.
Tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hatulindwi kwa maombi yetu kwa sababu tunajua kuomba. Ni neema ya Mungu. Kama neema ipo, ishi kwenye neema hiyo, iheshimu neema hiyo, ipende neema hiyo, kaa kwenye neema hiyo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Vipingamizi na vizuizi ni roho hiyo inayotesa kanisa,
Yes.
na yako maeneo mengi sana. Leo ukipita kanisa ulimwenguni, vilio ni mbaya sana. Mtu amekimbia duniani, amekimbilia kwa Yesu akijua ni mahali salama, halafu wewe unampandikiza chuki, unampandikiza ubaya. Umechukua rekodi ya miaka 20 ya watu unaisimulia leo, wakati kufumba na kufumbua mtu anatengeneza na Mungu. We hujui, una kazi ya kunena tu. Unajuaje? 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 Anayesamehe ni Mungu. Yule jambazi aliyekuwa amepandishwa na Yesu msalabani, amefanya ujambazi wake miaka yote, ameua watu miaka yote, amekula bata miaka yote, na ikampata hukumu ambayo ni saizi yake. Lakini alipogundua kwamba yuko na Yesu asiye na hatia, wa upande wa pili akakufuru. Kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe wewe mwenyewe, tuokoe na sisi pia. Yule ndugu akasema, wewe, sisi tumehukumiwa kwa haki, je, huyu asiye na hatia? Je, huyu asiye na hatia? Huoni unachosema ni kibaya namna hii? Akamgeukia Bwana akamwambia, Bwana, najua pamoja huko msalabani umekuja kutimiza kusudi. Najua kabisa wewe ni Mungu. Naomba unikumbuke kwenye ufalme wako.
Yes.
Naomba unikumbuke kwenye ufalme wako.
Ndio.
Yesu akamwambia saa ile ile, kuanzia sasa utakuwa nami mahali pema peponi.
Hey.
Saa ile ile.
Yes. Ndio. Yes.
Wakuu wa dini walikuwepo, Mafarisayo. Farisayo walikuwepo pale na majoo makubwa na suti kubwa na viatu vizuri na mataji makubwa ya gharama na fimbo za dhahabu, walikuwepo pale. Mbingu hawakuiona. Jambazi akaingia mbinguni. Kwa nini? Moyo wa toba unapatikana kwa neema ya Mungu, sio kwa mipango ya kibinadamu.
Yes. Ndio.
Tusiposema hamtaelewa, na lengo la kusema ili muelewe. Hatutakaa tudaiwe, mlima wa moto haitadaiwa, Rose Mgeta Bishop hatadaiwa, wachungaji hawatadaiwa, watumishi wengine hawatadaiwa. Maana tunasema ili kweli muifahamu, na mkifahamu kweli mtakuwa huru kweli kweli. Kama unaamini pigie Bwana makofi tena, shangilie tena Yesu.
Yes.
Haleluya!
Ndio. Yes.
Jesus. Kweli ya Mungu ni neema tu.
Ndio. Yes.
Tumepata wokovu kwa neema. Lazima tuiheshimu neema.
Kweli.
Hicho ni kikwazo cha wapendwa wengi. Huwakuti disco ni kweli, huwakuti baa ni kweli, huwakuti si wapi ni kweli, lakini kutu ya umbea, kutu ya uzushi, kutu ya kutengeneza maneno, kutu ya kugombanisha watu. Mpendwa, hicho kizuizi kiondoe hicho. Hicho kizuizi kiondoe hicho. Usiwe mtu wa kugombanisha watu, uwe mtu wa kupatanisha watu.
Yes.
Hata kama umpendi, muombe Mungu akupe neema ya kumpenda, maana Mungu ndiye pendo. Yeye ndiye anasababisha kuwapenda watu. Kwa akili zako hutapenda.
Ndio. Yes.
Toa kipingamizi hicho, toa kizuizi hicho, utamuona Bwana katika maisha yako.
Ndio. Yes.
Lazima wapendwa twende mbinguni. Vipingamizi tunaanza na sisi hapa. Hatuanzi na watu waliokuja si wanataka mapepo nini. Wewe kwanza. Mimi kwanza.
Ndio.
Mimi kwanza, wewe kwanza. Hii kanisa ina makusudi ya Mungu makubwa.
Yes.
Muona watu wametoka mbali, watumishi wa Mungu kutoka Kongo.
Ndio.
Sio kwa bahati mbaya.
Kwa sababu makusudi ya Mungu yako hapa. Sasa usiyafanye makusudi ya Mungu yaondoke kwa sababu ya miungu yako mingine. Maneno maneno, uongo uongo, uzushi uzushi, taharuki taharuki. Achana na hizo. Ni heri ubaki duniani tujue mia kwa mia we uko duniani kuliko kupretend madhabahuni kwa Bwana.
Yes.
Yaani hapa hivi ninavyohubiri hivi, alafu kumbe msindikizaji siendi mbinguni. Tabu hii ya nini yote? Mapigo yote tunayopitia, maana watumishi wa Mungu wanapitia mapigo. Ndio maana wengine, kuna mabinti wengine wakisikia tuna mtumishi hataki kuolewa naye. Anajua shughuli ya mapito iko hapo. Iko hapo.
Ndio.
Iko hapo. Sasa kama Yesu alipitia, wewe nani usipitie? Lakini hayo yote kwa nini yafanyike ikiwa sina mpango wa Mungu? Chuki imejaa, wivu umejaa. Itanisaidia nini? Itanisaidia nini? Hichi ni kipangimizi cha kwanza, ni kizuizi cha kwanza kwenye maisha ya mwanadamu awaye yoyote, hasa kwa wana waaminio. Mchana wa leo geuka.
Yes.
Mchana wa leo geuka.
Leo.
Mchana wa leo geuka.
Amina.
Mchana wa leo geuka.
Amina.
Ndio maana hata Gabriel hajatumwa kwako kuleta majibu. Maana ukiangaliwa ni kweli kuna mambo mengine unafanya vizuri, lakini roho ya umbea jamani. Yaani ukilipata jambo tu wewe ni shughuli. Ukituma message umepunch zile group zile message 50, message 20 kumsema mtu vibaya. Mwenzio akikosea muombe, mshauri. Akikataa kushauriwa mwachie Bwana. Kesi sio ya kwako. Mungu aliyemleta atashughulika naye. Wewe hujaumba mtu wewe.
Yes. Ndio.
Wewe hujaumba mtu wewe. Wote ni wa Bwana.
Yes.
Kilicho chema ni cha Bwana, kilicho kibaya ni cha Bwana.
Ndio.
Shetani hajaumba hata nzi, Bwana ndo katuumba sote. Kwa hiyo muombe, mshauri, mkumbatie kama ndugu katika Bwana.
Ndio. Ndio.
Akikataa we muache, lakini endelea kumuombea. Siku sio zani atabadilika.
Yes.
Lakini usimchukie mtu.
Amina.
Mlima wa moto, maono haya Mungu ameruhusu mtumishi wa Mungu alale, lakini si kwamba maombi na maono na huduma vilale.
Ndio.
Hii huduma watumishi wengi wahubiri wakubwa Tanzania wamepita hapa.
Yes.
Wamepita hapa. Waliokuwa hawana majina wamepita hapa. Leo hii wana majina makubwa. Waliokuwa hawajulikani wamepita hapa. Leo hii wanajulikana dunia nzima.
Ndio.
Hamuoni kwamba ni madhabahu ya Bwana hii? Au nyie mnaangalia jengo tu? Au nyie mnaangalia carpet tu? Au nyie mnaangalia podium hii? Bwana yuko hapa na anapatikana hapa, na hii kazi ni ya Bwana, na Bwana anaishi hapa, na itaendelea mbele.
Yes. Yupo. Ndio. Yupo. Yes.
Itaendelea mbele.
Ndio.
Yaani mimi ni wako hapa ama nisi wako hapa, mlima wa moto itakuwepo mpaka Yesu anarudi.
Yes.
Ipo, ipo.
Yes.
Wewe uwepo ama usiwepo, hii mlima wa moto itaendelea kuwepo mpaka Yesu anarudi. Kwa hiyo toka kwenye vikwazo vya maneno na kuabudu miungu mingine kwa jinsi ya namna hiyo, utamuona Mungu njia yako ikifunguka.
Yes.
Chuki itaondoka, upendo utatawala, watu wataishi kwa amani, watu watakumbatiana, watatembea pamoja bila unafiki.
Yes.
Leo hii wapendwa hawaaminiani. Yaani ukimpigia mtu simu ni shida.
Ndio.
Ujue kuna kurekodiwa, alafu ikisharekodiwa anatumiwa yule ambaye wewe ulikuwa unaongea umbea wake. Wewe umeongea umbea, umerekodiwa. Huyu naye kachukua umbea wa sauti kaupeleka kwa mwenye husika. Mmegombanishwa wote. Hiyo vita yake unaponea wapi? Mungu atusaidie sana.
Yes. Amina.
Mungu atuhurumie sana. Napokwenda kumalizia, twende kwenye eneo la mwisho.
Amen.
Mtu yeyote katika maisha yake, awe mke, mume, rafiki, mtumishi ama mtu yoyote, anaweza kuwa kikwazo ili usiliishi kusudi la Mungu. Mtu yoyote katika maisha yako, awe mke, mume, ndugu, jirani, jamaa, anaweza kuwa kikwazo, anaweza kuwa kipingamizi kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu yoyote saa yoyote anabadilika. Saa yoyote anabadilika. Unaweza ukamwamini sana rafiki, unaweza ukamwamini sana ndugu yako, lakini kumbe huyo ndiye kikwazo cha maisha yako, ndiye kikwazo cha nyumba yako.
Ndio.
Na wakati mwingine si kwamba anafanya makusudi. Maana hii kikwazo, kuna anayefanya makusudi kukukwaza na kuna anayefanya bila kujua, lakini kumbe amefanyika kipingamizi. Anaweza akawa mama yako mzazi na asijue kama ni kikwazo kwako. Anaweza akawa baba yako, mjomba, shangazi, mke wako au mume wako, akawa kikwazo kwenye maisha yako, ila wewe hujui.
Yes.
Na ghafla utashangaa tu mambo yako hayaendi, hayako sawa. Unatafuta mchawi humuoni, umbea hakuna, shida iko wapi? Ushauri. Ushauri. Sio kila ushauri anaokupa mtu uchukue. Uchuje kwanza ushauri. Una namna ya Mungu au una namna ya kukupoteza? Inawezekana anayekushauri hana makusudi mabaya, lakini ufahamu wake umeishia hapo. Lakini wewe ulicho nacho kinahitaji kitu kikubwa zaidi ya hicho. Kwa nini uchukue kila ushauri?
Ndiyo.
Lazima upime ushauri unaopewa. Twende tukamwangalie mtu mmoja hapa tunapokwenda kumalizia, ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini pia si tu mtumishi wa Mungu, ni Mungu aliye hai. Alikuwa na rafiki aliyempenda sana, lakini ghafla akajikuta kuwa kipingamizi kwenye mission aliyojia, kwenye kusudi alilojia. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 16 mstari wake wa 23.
Kitabu cha Mathayo sura ya na mstari wa 23.
16 mstari wa 23
Biblia inasema, Mathayo 16 mstari wa 23.
Inasemaje?
Maandiko yanasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Ndio. Hebu anza nyuma kidogo.
Mstari wa 22. Biblia inasema ule mstari wa 22. Maandiko yanasema, Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Yanasemaje? Yesu alikuwa anamwambia, imenipasa kwenda Yerusalemu, kule nitateswa, nitasulubiwa, nitakataliwa, nitapitia mambo mengi ya aibu. Anamhadisia na wako na wenzie, maana Petro alikuwa ndo front line. Hapa kuna Petro, kuna Yakobo, kuna Yohana. Hawa ndo walikuwa front line na Yesu. Tatu bora hii. Siri za Yesu wanazijua nyingi kuliko hawa wengine tisa. Hawa tisa walikuwa nyuma kidogo, lakini hawa watatu ndo wako pamoja naye popote, hata mahali pasiri walikuwa naye. Sasa anasikia anachoongea. Mimi nilichojia ni kwenda kupanda msalabani. Lengo langu ni kuwakomboa watu. Mungu amenipa jukumu hili na mimi lazima nilitimize. Japo nitateswa, nitaziakiwa, nitakataliwa, nitasumbuliwa, sawa, lakini limenijia hili. Petro akamwambia, rahasha Bwana, hayatakupata hayo. Hebu soma panapoendelea.
Mstari wa 23. Akageuka.
Yesu akageuka akamwambia Petro, Nenda nyumba yangu, nenda nyumba yangu.
akamwambia Petro, nenda nyuma yangu. Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Shetani, ukikwazo kwangu, huyawazi yaliyo ya Mungu, Unawaza ya wanadamu. Ingelikuwa hapa leo mtu aliyeaminika kama Petro anazungumza ushauri usiofaa, kwa kuwa macho yake yalifungwa, hajui Yesu amejia nini. Na alichokuwa anaongea Petro si kibaya kwa jinsi ya kibinadamu, Kilikuwa kizuri, yani akionyesha kwamba anamtetea.
Ndiyo.
Lakini Yesu alichojia sio starehe, amejia mateso, na ndiko liko kusudi la Mungu hapo. Na yeye anamzuia asiende kwenye mateso. Na Yesu anajua kabisa pasipo mateso siwezi kukomboa watu, na nisipokomboa watu nimemkosea Baba yangu wa mbinguni. Aliposikia ule ushauri, rahasha Bwana, hayatakupata hayo, akageuka nyuma akamwambia Petro. Petro akaitika akasema, rudi nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Mambo yako unayoyawaza ni ya kibinadamu. Ni kweli wewe ni Petro, lakini ndani ya sauti hiyo sio wewe. Yuko shetani anatumia sauti yako ili kupinga mambo ya Mungu ambayo mimi nimejia na nimegundua kwamba sawa, wewe ni rafiki wa karibu sawa, unajua siri zangu nyingi sawa, lakini ndani yako adui amekuingia, na mimi kwa sababu nimejua huyo adui huyo lazima aondoke ndani yako, maana yeye ni kikwazo kwangu, ni kikwazo kwa kusudi la Mungu.
Ndio. Yes.
Nini maana yake? Unaweza kuwa na rafiki mzuri sana, unampenda sana, unamwamini sana, ndugu yako katika Bwana, ndugu yako wa damu na nyama, lakini akafanyika kikwazo. Ni sharti yako wewe, ili kisiwe kikwazo, uwe na jicho la ndani la kujua ushauri huu ninaopewa ni ushauri ambao ni wa kikwazo ama wa kunifanya niendelee kwenye utumishi wangu. Ni uchaguzi wako wewe sasa kuyaangalia na kuyapima na kuyachuja yaliyo kikwazo.
Yes.
Mwambie shetani, ondoka kwangu, uyawezi ya Mungu wewe, unawaza ya wanadamu wewe, wewe ni mtu mdogo sana wewe.
Ndio. Yes.
Huyu ndugu ni kweli rafiki yangu, huyu ndugu ni kweli mtumishi wa Mungu, lakini haya unayoyawaza ni ya kibinadamu.
Ndio. Ndio.
Ondoka kwangu shetani, ninakupinga, ninakukataa, ninakuharibu. Unaanza kuharibu hiyo roho na kuikemea hiyo roho na kuambia yule ndugu atakuwa salama, naye atamtumikia Mungu na wewe utamuona Mungu, maana shetani amekuwa kikwazo.
Ndio.
Mchana wa leo, mchana wa leo, haijalishi ni rafiki, haijalishi ni mama, haijalishi ni ndugu, aliye kikwazo kwako anatumika na shetani.
Leo. Yes. Ndio. Leo. Yes. Hey.
Hiyo roho ya shetani hiyo tunaiondosha leo, tunaiondosha leo, tunaiondosha leo, tunaiondosha leo, tunaiondosha leo.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Inaondoka. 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 Kwa jina la Yesu.
Simama juu, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu.
Yes, tayari. Tayari, tayari.
Iondoshe, iondoshe, iondoshe hiyo roho ya vikwazo, hiyo roho ya vikwazo hiyo imetumia ndugu, imetumia marafiki, imetumia jamaa.
Yes. Iondoshe. Inaondoka. Inaondoka.
Iondoshe, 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 iondoshe.
Hiyo roho inaondoka. Haya, kamata.
Pinga, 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 pinga,
Wako wapi watu
Ikatae.
pinga, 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 pinga.
wanaweza kuiondosha hiyo roho ya vikwazo?
Ya masakata, ya masakata, ipinge,
Kwa jina la Yesu. Iondoke sasa. Kwa
Ripasakata ya
ipinge,
jina la Yesu aliye hai.
masaka.
Hiyo roho iondoke sasa.
ikuachie, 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 ikuachie.
Kwa jina la Yesu. Inaondoka. Haya, kamata hiyo, kamata. Yes, piga, piga.
Yes, pinga.
Kataa, kataa, kataa.
Hiyo roho iondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Kamata hiyo roho, wacha piga kwa jina la Yesu aliye hai.
Kataa hiyo roho. Kataa kwa jina la Yesu.
Hiyo roho iondoke.
Ondoa vikwazo.
Piga, siona watu ambao wako tayari wamekasirika.
Ondoa vikwazo. Kwa jina la Yesu.
Haribu, haribu kwa jina la Yesu.
Kataa, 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 kataa.
Kila roho ya
Kataa, kataa, kataa.
Katika jina la Yesu.
vipingamizi juu ya maisha yako, juu ya huduma yako, juu ya ndoa
Kataa, kataa, kataa.
Rimasaka ya masaka.
yako, piga, pangua, piga, pangua,
Kataa, kataa, kataa. Pinga, pinga, pinga.
Kataa.
rakatapa,
Pinga, pinga, pinga.
Kataa.
shikabasaya,
Kwa jina la Yesu.
Pinga, pinga, pinga.
rikabasaya, kwa jina la Yesu aliye hai.
Iachie maisha yako.
Pinga kila kikwazo.
Iachie maisha yako.
Piga, pangua kwa jina la Yesu aliye hai.
Kataa vipingamizi.
Ikuachie.
Chachamaa, haribu,
Kwa jina la Yesu.
Ikuachie.
haribu kwa jina la Yesu.
Ikuachie.
Kataa, kataa.
Wako wapi watu
Ikuachie.
Kwa jina la Yesu.
ambao wamekataa?
Ikuachie.
Iachie maisha yako.
Ikuachie.
Raposa, shakatapa,
Iachie maisha yako.
Ikuachie.
piga, piga kwa
Ramasa.
Kataa kila
jina la Yesu.
Ramasa.
vikwazo.
Haribu, haribu kila
Ramasa.
Kwa jina la Yesu.
roho mchana wa leo,
Ramasa.
Ikuachie.
haribu, haribu
Ramasa.
Kataa.
Yebebebe.
Kwa jina la Yesu.
zinapangiwa kwa jina la Yesu.
Yababababo.
Vikwazo
Haribu, haribu,
Toka.
vipinge.
piga, chia kwa jina
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Vunja, vunja, vunja.
la Yesu.
Kataa.
Toka, chia, haya,
Haribu hiyo.
Kwa jina la Yesu.
vunja hiyo
Iharibu hiyo.
Kila vikwazo,
roho kwenye biashara yako, kwenye
Iharibu hiyo.
kila
Ikuachie.
uchumi,
vipingamizi.
Ikuachie.
piga, chia kwa jina la Yesu.
Kataa.
Ikuachie.
Kwa jina la Yesu.
Ikuachie.
Piga, chia kwa jina la
Kataa.
Ikuachie.
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya, haribu
Ikuachie.
Kataa.
kwa jina la Yesu.
Ikuachie.
Kwa jina la Yesu.
Piga, chia,
Ikuachie.
Vipingamizi
tayari unachia kwa
Ikuachie.
vinavunjwa.
Piga, piga, piga.
jina la Yesu. Endelea kuomba,
Vunja kwa
Piga, piga, piga.
endelea kuomba,
jina la Yesu.
Piga, piga,
Kila
endelea
piga.
vipingamizi
Ipige, ipige, ipige,
kupiga kwa jina la Yesu.
rimasaka.
ipige.
Kila roho iliyokamata maisha yako, huduma yako, biashara yako, rakatapa, zishaka, rakatusa, shanamaka,
Kataa, kataa. Vunja vipingamizi kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kila kipingamizi cha huduma kataa kwa jina la Yesu.
Yes.
shaniamaya,
Yes.
Vunja, vunja, vunja.
Piga, piga, piga.
rabosa, shakatusa, risakata, shakatusa,
Piga, piga, piga. Piga, piga, piga. Iachie, iachie.
Piga, piga
Iachie nyumba yako.
shikamayanda,
Iachie
kwa jina la Yesu.
rabosaya,
familia yako. Iachie ndoa
Rimasaka
zinamayanda, kwa
yako.
ya masaka.
jina la Yesu.
Iachie maisha yako.
Mchana wa leo,
Kabasakata.
Likurabasata.
haribu, haribu, achilia moto,
Rabababasakata.
Yemasakata ya
Yamasakata.
achilia moto kwa jina la
masaka.
Zinaachia.
Kataa
Yesu, achilia
Zinaachia.
vipingamizi
moto, hiyo roho
Zinaachia.
kwa jina la Yesu.
inaachia, hiyo roho inaachia,
Zinaachia.
Kwa jina la Yesu.
Zinaachia.
hiyo roho inaachia,
Zinaachia.
Likaya masata.
hiyo roho inaachia kwa jina la Yesu, hiyo
Zinaachia. Zinaachia.
Yepramasakata.
inaachia kwa jina la Yesu, hiyo
Zikuachie. Zikuachie.
Yekerebusata.
inaachia
Kwa jina la Yesu.
Kataa
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mchana wa
Kwa
kwa jina la
leo
jina la Yesu.
Yesu.
inaachia leo
Vipinge
Toka.
kwa jina la Yesu, hiyo
kwa jina la Yesu.
Toka.
inaachia, toka,
Toka.
Iachie maisha yako.
chia kwa
Toka.
Iachie nyumba yako.
jina la Yesu, achilia moto,
Toka.
Kataa vipingamizi.
Toka.
shakata,
Toka.
Toka chia.
rishaka, shatapa,
Yamasa.
Ribasaka.
zindasaka, rapokota, shatabasaya, radiamaya, shetinaka, shatusa, rakatusa, shakatayapa, ripasayapa, achilia moto kwa jina la Yesu, kila roho ya upingamizi
Riamasakata yama. Ripramasaka. Kataa, kataa. Vunja vizuizi. Kataa vipingamizi kwa jina la Yesu. Endelea kukataa. Vunja kila kipingamizi. Kataa kwa jina la Yesu.
Piga, piga, piga.
endelea kupiga, endelea
Piga, piga.
Ripasaka ya
kupiga kwa
Iharibu,
masaka.
jina la Yesu.
iharibu, iharibu, iharibu.
Rikarabasando
Kasirika,
Ikuachie, ikuachie,
rabaka.
kasirika wewe, piga,
ikuachie.
Lukuramasaka.
Vizuizi, vizuizi,
piga kwa jina la Yesu,
Kataa.
vipingamizi.
endelea kupiga juu ya ndoa yako.
Toka, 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 achia,
Toka, achia, achia kwa jina la Yesu. Roho ya vizuizi juu ya huduma yako, juu ya uchumi wako, juu ya ndoa yako, hiyo roho inaachia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo roho inaachia kwa jina la Yesu. Rabosa.
Katika jina la Kama sakata.
Yesu aliye hai. Shakata.
Niombe wewe ambaye ni mgeni, ni mara yako ya kwanza umekuja leo. Wewe ni mgeni umekuja leo na unasema unataka kuondoa hii roho ya vipingamizi. Sogea mbele, uwe mstari wa kwanza.
Yes,
mgeni yoyote ndo mara yako ya kwanza. Kimbia hapa mbele haraka. Kimbia hapa haraka. Kimbia haraka. Maji yametibuliwa.
Tayari.
Vipingamizi, Vizuizi vyote Lazima vikuachie.
Tayari. Vinaondoka. Vinaondoka.
Kimbia tu hapa mbele.
Vinaondoka.
Kimbia tu hapa mbele.
Kwa jina la Yesu.
Simama tu hapa, weka laini hapa.
Vinaondoka.
Rama sakata.
Yes.
Rika masakata ya baba.
Ndio.
Rekete. Haijalishi ni vizuizi vya namna gani.
Leo.
Haijalishi ni vizuizi vipi, vimewekwa wapi.
Ndio.
Yesu yuko mahali hapa.
Yes.
Yesu yuko mahali hapa.
Vinaondoka.
Rika masaa. Rekete rebebebebe. Rama sakata. Niombe kanisa, simama juu, usikae, ni muda wa vita. Nikuombe tu simame, ni muda wa vita. Wakati tunaombea hawa, wewe nao ombea watoto wako, ombea uzao wako, ombea biashara yako, ombea kazi yako, ombea vision ulionayo, maono ulionayo. Uyaombee yale, kipingamizi kiondoke. Kama ni biashara kiondoke. Wakati tunaombea hawa ndugu. Rama sakata. Rekete rebebe. Inueni mikono yenu juu. Inua mikono juu. Yekete rama sakata.
Yes.
Kama sakata. Anza kuomba kule, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba pastors.
Kwa jina la Yesu. Kila moja sasa, hii ni saa ya kuvunja kila vizuizi vilivyokamata maisha yako.
Kila vipingamizi, kila ukuta uliokamata maisha yako Katika jina la Yesu.
Hii ni saa ukasirike katika jina la Yesu.
Toka Toka chia.
Hebu kasirika.
Kwa jina la Yesu.
Hebu hii ni saa ya kuvunja, ya kukasirika.
Kila kipingamizi katika jina la Yesu.
Kanisa la Bwana, kila roho ya vizuizi, iko roho imekamata biashara yako, iko roho imekamata maisha yako.
Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Kwa jina la Yesu. Toka chia. Kwa jina la Yesu. Kila kipingamizi.
Hii ni saa ya kuvunja kwa jina la
Mataya.
Kila kipingamizi.
Yesu. Endelea kuvunja.
Toka.
Rabasaya.
Toka chia.
Kapaka.
Toka chia.
Sakatusa.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Ya
Nione watu ambao wanavunja roho za vizuizi kwa jina la Yesu. Roho ya mafarakano iliyosimama juu ya maisha yako. Toka. Endelea kuvunja. Nione watu ambao wanavunja hiyo roho. Hii ni saa ya vita. Hii ni saa ya vita. Usinyamaze. Usikae wewe. Hii ni saa ya vita. Kwa jina la Yesu. Endelea kuvunja. Raposaya.
Kama
Rimasaka ya masaka.
Yes.
Masaya. Shakatusa. Riposa. Shania maya. Rakabasaya. Achilia moto kila roho ya vizuizi iliyosimama juu ya maisha yako. Nione watu ambao wamekasirika kwa jina la Yesu. Kamata wewe ulimwengu wa roho umekasirika kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao.
Kwa jina la Yesu. Toka Achia maisha yake.
Mungu wetu ni moto ulao.
Katika jina la Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Achilia kila roho inayozuia maisha yako. Piga kwa jina la Yesu.
Toka
Shakatusa.
Kwa jina la Yesu.
Masaka ya masaka.
Kwa jina la Yesu.
Shandabasaya.
Ikuachie.
Ikamayanda.
Toka.
Iachie maisha yako.
Kama sa. Toka.
Toka chia.
Fire, fire. Fire, fire.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Moto juu yako. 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 Moto juu yako.
Katika jina la Yesu.
Endelea kupiga kwa jina la Yesu aliye hai.
Roho ya vipingamizi.
Shakabasaya.
Shika moto.
Masaya. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Shika moto. Shika moto.
Yanatoka, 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 yanatoka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka. Kwa jina la Yesu.
Nenda kuzimu.
Endelea kupiga.
Nenda kuzimu.
Jina la Yesu.
Nenda kuzimu.
Achilia maisha yao.
Nenda kuzimu.
Achilia
Kwa jina la Yesu.
Leo zinaachia.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina
Kwa jina la Yesu.
Kila roho leo inaachia leo
Toka.
Ya
kwa jina la Yesu. Kila roho ya vizuizi iliyokamata maisha yako, kila roho ya vizuizi iliyokamata ndoa yako, kila roho ya vizuizi iliyokamata
Yes. Zinawaachia. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kama Katika jina la Katika jina la Shangilie Bwana kwa makofi makubwa.
jina Yesu Kristo. Amina.
Shangilie Bwana.
Yes.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha tu mikono yako juu.
Yes.
Nyosha tu mikono yako juu.
Kwa jina la Yesu.
Ya masa.
Yes.
Iko neema ya Mungu.
Ndio Bwana.
Iko neema ya Mungu.
Ndio Bwana.
Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema kwa nguvu, kwa imani. Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Kwa sababu roho ya vipingamizi na vizuizi na vikwazo vyote haipo tena kwenye maisha yangu.
Kwa sababu roho ya vipingamizi na vizuizi na vikwazo haipo tena Kwenye maisha yangu.
Mimi ni mtu huru mbele zako Bwana.
Mimi ni mtu huru Mbele zako Bwana.
Unitumie kama chombo chako kwa ajili ya jina lako.
Unitumie kama chombo chako Kwa ajili ya jina lako.
Katika Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Pigie Bwana makofi makubwa.
Riapasaka ya masata.
Pigie Yesu makofi tena.
Ramasaka ya masaka.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio Bwana.
Amen.
Yes.
Amen. Mungu awabariki sana.
Yes.
Mungu awabariki wageni. Tafadhali mnaweza mkakaa, baadaye tutawahitaji hapa ibada inapoisha, kwa sababu tuna maneno na nyie. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze, Mungu awapiganie.
Yes.
Nikumbushe tu jambo hili kwa niaba ya askofu kwamba kesho kutwa Jumanne tunaanza maombi ya tatu kavu, na bahati nzuri mchungaji wa maombi yuko pale, watatupa ratiba.
Yes.
Lakini kuanzia Jumanne maombi ya tatu kavu tunamaliza Alhamisi jioni.
Yes.
Haijakosewa, sio Jumatatu, ni Jumanne hivyo hivyo kama alivyosoma mtumishi wa Mungu, ni Jumanne. Tunaanza maombi kuanzia majira yake yale ya mchana, viongozi wa ibada.